Them as they are.
Akauliza Mungu hivi,
He asked God, Lord,
kidonda kitaingia tetanus,
this wound will get tetanus infection.
kansa itaweza kaingia,
Cancer, it could come to her.
wende wampige shindano tu ya kuzuia.
At least let them go do some preventive measures.
Mungu akasema achia donda hapo na kupigwa.
The Lord said, don't touch that. Don't let anybody touch this wound. Leave it alone.
Hivi nakaa mbele yako niko nakushuhudia,
I'm sitting here in front of you.
sijawahi enda pigwa shindano ya tetanus ama kansa ya kuzuia vitu hivyo.
I have not had any tetanus shot to prevent anything, cancer, nothing.
Sijawahi kunywa dawa ya kuzuia waseme kidonda kifanye.
I have not taken any antibiotic, anything.
Nikakaa vile.
I stayed like this.
Mungu akamwambia mruhusu aende kwao.
God said, now allow her to go home.
Akasema mbona haujamponya?
How you not finished? Because the intestines just broke off.
Hapo nilikuwa nakula chakula inapita hapo.
At that time I will eat and the food will come out of the belly button.
Nakula chakula inamwagika hapo hapo.
It will just pour out.
Maji nikinywa natoka inamwagika chini.
Water will come right out to the bottom, to my feet.
Mungu akasema hivi, nataka kufungua choo kubwa na choo ndogo.
God said this. I'm going to open her bowels and urine.
Watu wakasema hivi, si utumbo umekatika,
People say, okay. This intestine broke off, and it broke off outside. We saw it.
atapata choo kubwa namna gani?
How is she going to get a bowel movement?
Mungu akasema hii ni kazi yangu.
God said, this is my work.
Siku moja akamwambia muombaji hivi, Mungu akamwambia muombaji
One day, God told the pastor that was praying for me
aseme atakaposikia choo kubwa
to say, once she feels like she's going to have a bowel movement, she should not go to the toilet.
asiende chooni, akakae fasi moja,
Let her be on the side where somebody can see.
nyama itatoka kwenye choo kubwa.
There is a piece of flesh that will come through her bowels.
Ikitoka tu
Once that piece of flesh comes out, you need to go and bury that piece of flesh.
utaenda izika, na ndio choo kubwa itafunguka na choo ndogo.
And that's how her bowel movement will open up.
Na ikawa hivyo hivyo, nyama ikatoka yapata hapa.
And that's what happened. It was a piece of meat that came out of it.
Nikamuita, akaenda akaichimbia, akaifunika,
I called him. He went and dug a hole, buried it.
choo kubwa na choo ndogo nikafunguka.
From that time, I started having bowel movement and I started urinating regularly.
Na mpaka hivi sasa tumbo yangu ili jondo naloliona hapo
Even today, my belly, the wound that will show you on the picture, when I eat, some of the liquid comes inside.
ni kila chakula inapita mle ndani, ni kila ingine chakula inashuka kwenye mwili,
Some I feel it go down my body,
inaenda chooni, ingine chakula inapita hapo, kama ni nyama, kama ni kitu gani, kyote kitapita na kingine kinabaki kwenye mwili.
and I'll go to the bathroom. Some is coming out of the belly button. Any meat, some will stay in the body, some will come out.
Hivyo ndio ninaishi.
That's how I live.
Kufa siishi, lakini naishi tu.
I don't die, but I'm alive.
Akaniambia urudi kwenu.
And he told me, go. Now, pastor was told me, oh, now you can go back to your father's house.
Kutoka kwa pasta na miguu kwenda kwetu
From the pastor's place to my father's house, there is a good distance.
ni mbali, na hiyo tulikuwa kwenye milima, hakuna gari.
There was mountains and no vehicle.
Nilitembea siku mbili.
I walked for 2 days.
Mimi mwenyewe nilimaliza siku na lazo, nikatembea siku mbili na miguu.
I walked 2 days on feet.
Nikitembea maji natoka nje.
When I walked, water pours out.
Nikafika nyumbani.
I got home.
Nilipofika nyumbani nikasubiri kifo.
When I got home, I waited for my death.
Ule mume wangu akaja akaniambia hivi, unaonaje
My husband came and told me, what do you think?
hivi wewe unataka kufa
You are about to die and your stomach is burst open.
na tumbo imepasuka, niruhusu nioe?
Allow me to marry somebody else.
Sasa sisi sote tulikuwa Wakristo.
Because we were both Christians, saved.
Nikamwambia subiri nifariki,
I said, wait until when I'm truly dead.
nikifariki utabaki unaoa.
Once I dead, but the Bible allows you to marry.
Ukioa sijafariki
If you marry and I'm not dead,
watakutenga kanisani,
they will exorcise you at our church.
utaweza moto ya jehanamu?
They ask the word of God. Can you handle hellfire?
Akaniambia hapana.
He said, no, I don't want to handle hellfire.
Nikamwambia hivi, wewe unakumbuka moto wa jehanamu?
I told him, you remember hellfire, how it's been preached to us all these years.
Unaposoma kitabu cha Marko
When you read the book of Mark, Mark 9:43,
9:43 inakwambia moto wa jehanamu.
it's telling you hellfire.
Mwayo moto mnafunza, mna moto
That fire, there's worms, there is a fire, there is a salt.
na mna chumvi.
Manake vidonda watakuwa naingiza mchumvi.
The wounds that are happening do not get better.
Na kufariki haufariki, na kupona hauponi, unalalamikaka tu.
They are painful. And you don't die in hellfire, and you don't get healed in hellfire, you will be just suffering.
Na vile vidudu viko kwenye moto vinakula, na moto naye inalunguza,
And the worms, they never die. They eat you up. And the fire is burning you.
na chumvi wanaingiza kwenye vidonda.
And the salt is being put in your wound.
Hautakufa, hautapona, itakuwa kusaga meno milele na milele.
You will not die. You will not heal. It will be gnashing of teeth. Can you handle that, husband?
Ni kama ile, kama utatembea na dhambi,
If you want to walk in sin
kama utatembea na dhambi, subiri moto wa jehanamu ipo.
against the word of the Lord, wait, the hellfire is ready for people like that.
Tukaachana, nikamwambia sitakuruhusu.
I told him, I will not allow you to marry another person until when I'm dead.
Leo naona watu wanaandikiana karaka na kuruhusu kaoe, na ruhusu kaolewe, ole wako.
Today, you see people write each other divorce. Go marry somebody else. Oh, go marry somebody else.
Ole.
Please, let's read the Bible.
Umefanya harusi kanisani, unalapa,
You did a wedding at church. You did an oath.
unasema kifo kitatutenganisha.
You say, until death do us part.
Kajaribu kadogo na unatengua ile maneno.
A small temptation, a small trial, you forget the oath.
Kila neno atakalolitoa, atakalonena mwanadamu atatoa hesabu.
Every word that a man says from their mouth, they will give account for it.
Mungu atuhurumie sana.
Lord, help us.
Akaenda kivyake, nikarudi kivyangu, nikabaki kivyangu.
He went his way and I went my way.
Vita kaja
Warfare came in my country.
ikatutenganisha, kabaki kwao, nikaenda kwetu.
He separated us. He stayed with his home place and I went to my father's house, my tribe.
Watu wengi wanajua hiyo wakati ilikuwa ya Kabila mzee.
Many people know that tribe,
Kabila mzee anatawala mwaka moja.
Kabila, the older Kabila, was stayed there for 1 year as a president.
Mzee Laurent Kabila. Ndio wakati tumbo yangu ilipasuka.
That's when my stomach burst open.
Laurent Kabila akafariki.
Then the Laurent Kabila, the older Kabila president.
Kabila mzee. Tumbo ikawa ishapasuka.
My stomach was already burst for that one.
Nikakimbia vita.
I ran away from warfare.
Mpaka hivi niko tumbo wazi.
Even today, my belly button is open.
Mungu atusaidie.
Lord, help us.
Naeleza miaka 24 tumbo iko wazi.
It's 24, my stomach is open.
Nakimbilia mu 25.
This is 25.
Mungu atusaidie.
God help us.
Nikwambie kilichotokea.
Let me tell you what happened.
Siku ya kufariki ilifika, nifariki sasa niende mbinguni.
There was a day came that I knew I was dying and I was going to heaven.
Nikawa mchana nalala.
It was daytime. I was asleep.
Sisinzie, niko macho tu.
And I was just asleep. I just laid myself.
Wananilalisha hapo, wanasubiri, wanakaa kwanza nje.
They waited outside. I was very sick.
Nikamwona mtu anasimama kwenye anga.
And I saw somebody came, but they are hanging up in the air.
Anashikilia kitu mikononi.
They are holding something in their hand.
Nikamwangalia.
I looked at them.
Akanambia hivi, unajua ni kitu gani hiki nimeshikilia?
He told me, you know what I'm holding?
Nikamwambia sijui.
I said, no, I do not know.
Akanambia ni nafsi yako.
This is your soul.
Akanambia hivi, hapo ulipo umeshafariki.
But he told me this. Where you are, you already died, dead.
Viungo vyako havifanyi tena kazi.
Your bodies are not working anymore.
Akanambia tikisa mguu.
He told me, shake it, try to shake your leg and see.
Nikanyanyua mguu kakataa.
I lifted my leg, I could not.
Nikanyanyua mkono kakataa.
Try to lift my arm, I could not.
Akaniambia ushakuwa mfu hapo.
He said, you're already dead in your body.
Nafsi yako nishakuwa nayo.
I have your soul here.
Akaniambia hivi, nakupeleka.
But he told me this. I'm sending you there.
Kabla sijaingia kule, niingie ndani ya mawingu.
Before I enter inside the clouds, I'm still here, hovering in the air.
Ningali hapa kwenye mawingu. Nakuuliza swali mbili.
I'm asking you two questions. You will serve me or you will not serve me.
Utanitumikia wala hautatumika? Nikapata na jibu.
I wanted to answer.
Aliniuliza utanitumikia wala hautatumika.
Yeah. You will serve me or you will not serve me.
Nikapata na mjibu.
I found myself answering.
Nikamwambia rudisha nafsi yangu ndatumika.
Return my soul, I will serve you.
Akaniambia umefanya vizuri.
He said, you've done well.
Hivyo umesema hivyo, narudisha nafsi yako.
You've said that. I'm returning your soul.
Nenda ushuhudie.
Go and testify.
Nenda waambie watu wazima waamuke, wafanye huduma.
Go and tell people. People who are well, they should wake up. They should serve me.
Parapanda inataka lia.
The trumpet is going to sound.
Waamuke.
They should get up.
Kila mtu niliyempa huduma atumike.
Every single one of them that I have given ministry to, they should be serving me.
Akasema hivi, kama nimekuacha ukiwa tumbo wazi, nilipenda nionyeshe mchawi kama hana nguvu ya kuua.
He said this. If I have left you with an open belly, I wanted to show a witch that he has no power to kill.
Wakati walikuloga walikaa kwenye kikao, wakasema tumlogee mkitovu ndio tumuue.
When they bewitched you, they sat at a meeting and they said, let's use that belly button to bewitch and kill him, her.
Na mimi Mungu nikasema kile kile kitofu ndio ndakata tumbo baki wazi,
And me, God, I said that belly button, that's what I will use. I will use healing, cut off the dirt that they did, the witchcraft that they did, and she will stay alive.
na mtu aishi, na mtu aishi, na utatembea,
And you will move around. You move, you have your being.
nenda ufanye kazi.
Go and do my work.
Nikasema hivi, mbona sikia uoga?
I say this. How come I feel fear, Lord?
Akaniambia hivi, angalia kwenye tumbo lako.
He told me this. Look at your stomach.
Nikaangalia kwenye kidonda, nikaona mkono uko hapo.
I looked. I will look down. And I saw a hand covering my belly button.
Akaniambia unaona nini?
He said, what do you see?
Naona mkono, naona pepo, hewa ambayo ikikuja inapiga kumkono, inarudi mkono, inarudisha.
I see a hand. I see bad air is like almost like demonic air flowing towards me, but that hand was protecting me.
Akaniambia mnaona?
He told me, do you see?
Nikasema naona.
I see.
Akaniambia ondoa woga, hiyo ni mkono wangu mimi Mungu, nalinda kidonda usiingie hali mbaya.
Remove any fear. That is my hand protecting you. I am protecting that wound. You will not get any problem.
Akaniambia wanatumaka mapepo, lakini zinapokuja zinagonga mkono wangu,
He said, they do try. They send infection. They send demonic forces. But when they get there, they meet with my hand.
fanya huduma.
Go and serve me.
Nikasema sana.
I said, yes, Lord.
Wakati aliniambia neno, tukakimbia tena vita,
When he told me these words, there was time warfare rose up again and I ran away.
tukakimbilia maeneo mabaya.
We went to a really bad areas.
Nilikuwa na mama yangu akafariki, mimi mgonjwa nikabaki.
I had my mother. She died. Me, sickness remained.
Mtoto wa miaka 15 akafariki, mimi nikabaki.
Sick. A 15-year-old in our family passed away. I remained.
Nimeona Mungu akifanya muujiza.
I've seen God do all kinds of wonders to protect my life.
Nikabaki na baba na ngine katoto kadogo.
I remained with my father and a small child in the family.
Kule tulikimbilia, hatuna ndugu.
Where we had run to, we had no family.
Mimi na hiki kidonda changu na baba na mtoto mdogo.
Me and my wound like this, and my father, and a small child.
Nikajiuliza watu watafariki, baba yangu na mtoto.
I asked myself, are they going to die too? This child and my father?
Baba alikuwa mfugaji, hakuweza kulima.
My father was keeping cattle. He did not know how to farm. He was a cattle herder.
Nikakuwa naenda nafunga kitenge humo, nafunga kilemba, na nachukua jembe, naenda ambia watu wa huko wanipe kazi, nalima na wananipa na miogo,
I would go and put my African cloth. I would take to farm and ask people for work. They should give me work. And I'm farming. And they give me cassava, yuca.
napakiza kwenye kitunga.
I put in a basket.
Sisi kwenye kabila zetu mmoja tunabeba mgongoni,
In my tribe, we carry in our back.
nabeba mgongoni na donda.
I carry on my back with a wound leaking sometimes.
Mungu ananilinda tu ili nikufikishie ujumbe.
God is protecting me. So I could bring this message to you.
Nafika naenda kata makuni
I'm going and cutting some firewood.
na naweka kwenye kitunga,
I am putting in that basket on my back.
nabeba mgongoni.
On my back.
Mungu ananilinda tu ili wewe nikufikirie, ili nikushuhudie, ili ujue kama Mungu yupo.
God is protecting me to bring this message to you, to testify to you, to know that God is alive.
Yesu anakutafuta.
Jesus is seeking you.
Tumikia Yesu Kristo.
Serve the Lord Jesus.
Kuna watu wanapoteza muda.
There are people that are wasting time.
Tumesoma neno la Mungu likatuambia nini?
We have read the word of the Lord all we started earlier.
Aseme karamu ilipoandaliwa,
It says when
wanaita watu, njoni kwenye karamu.
the banquet was ready, they were calling people, come to the banquet.
Mmoja anasema nimenunua ng'ombe, mwingine nimenunua shamba, mwingine nimeoa, sitamwacha mke wangu.
Another one was saying, oh, I just got some cattle to plow. I just bought a farm. Oh, I just got married. I can't leave my wife.
Lakini Mungu ametuandalia mji mzuri, na huo mji mzuri anatamani uingie ndani ya huo mji.
But God has prepared us a beautiful city. And that beautiful city, He would like us to go in there, inside that city.
Unaposoma
When you read the book of Revelation,
Ufunuo 21
Revelation 21,
mstari wa 18
verse 18,
inasema hivi:
it reads thus.
na majenzi ya ule mji na majenzi ya yule ukuta
Amen.
ulikuwa yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi.
Amen. It says, and the building, verse 18, in the name of the Lord, and the building of the wall Of it was jasper, and the city was pure gold, like unto clear glass.
Tunaruka mstari wake wa 27.
We're going to verse 27.
Inasema hivi, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
It reads thus. It reads thus in verse 27. And there shall in no wise enter into it anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination, or maketh a lie, but they which are written in the Lamb's books of life. Lamb's book of life. Thank you, Lord Jesus.
Tunaporudi nyuma 21 mstari wa 7 nasema hivi, na yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Verse 7 reads thus. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son.
Mungu ameandaa mji mtakatifu,
The Lord has prepared a holy city, has arranged a banquet, prepared a banquet for us, a city of gold.
ameandaa karamu nzuri, mji wa dhahabu. Haleluya!
Hallelujah.
Mji umeandaliwa kwa ajili yako, karamu ya mwana kondoo.
The city has been prepared for you. The banquet of the Lamb.
Lakini leo kila mtu yuko busy na maisha yake,
But today, everybody is busy with their life.
kila mtu yuko busy.
Everybody is busy.
Lakini ashukuriwe Mungu, kuna watu wako busy na maisha, lakini pesa zao zinafanya kazi.
But I thank you, oh Lord. There are people that are busy with life, but their money, they are working for the Lord.
Wako busy na maisha, lakini anapopata kile kidogo anasema hivi, kwa sababu mimi sihubiri, achana mimi nimbebe huyu mhubiri, nimlipie nauli.
They are busy with this life. Once he gets whatever he gets, he says this: because I cannot preach, let me carry this preacher and send a fare for her to go where she wants to go, or he needs to go.
Haleluya! Huyo naye anahubiri.
This other pastor here is preaching.
Haleluya! Huyo naye anafanya huduma,
This one is serving God, orphans, the widows. Hallelujah.
kwa sababu huyu akisema mimi naenda kuhubiri, huyu naye anasema na mimi natoa nauli.
This one says, I'm going to preach in this place. Or I'm sending fare. Thank you, Jesus.
Wote wanafanya injili.
They are all preaching together. The one that paid for the fare and the ones that are preaching.
Lakini kuna wengine hawatoi na kuhubiri, hawahubiri.
But there are others. They don't give and they don't preach either.
Leo kazi yao ni kulewa tu, na wengine wako makanisani, pesa zao ni za familia yao tu, hawapendi kazi ya Mungu.
They're just getting drunk. Some are in church. Their money is for their families alone. They do not support the work of the Lord.
Lakini kuna watu wako wanakaa, wana kazi kubwa, wana injili, lakini nani awasaidie?
But there are those, they are sitting, they are big jobs. They have a big work for the Lord.
Mungu atusaidie, Mungu atusaidie.
Who can help him? God help him. Some are faithful and they give as they can give.
Mimi nimekaa naishi Uvira,
I have sat living in Uvira town.
kanisa langu naitwa Filipi Kakungwe.
My church is called Philippi Kakungwe.
Kifika pale ni CEPAC
When you get there, it's a Pake area.
kwa mchungaji Kahwege.
Pastor Kagwege.
Kuna mwingine anaitwa Pastor Daniel Nzairo.
Another one is Pastor Daniel Zairo.
Nakupa hiyo ramani.
I'm giving that map.
Kuanzia miaka yote nakaa pale.
All this time that I'm staying in the church,
Nimekaa na hii ushuhuda wa tumbo wazi na naishi.
I've stayed with this open belly testimony and I'm still alive. I'm living in the church.
Watu hawakunijua.
People did not know me.
Lakini kumeshtukiza watu wa roho nzuri.
But some people came up with a good heart.
Leo tunaonekana kwenye mitandao kwa sababu ya wale watu.
Today I'm showing up online like this because of those people.
Lakini sisi watu wa chini sana,
But us lowly people, nobody knows.
hakuna anayejua. Na hiki kitu hakuna anayekifunua.
Nobody knows this reveal of these testimonies like this.
Lakini Mungu awabariki wale waliokiona.
God is still working. But the Lord bless them, those that have seen it.
Kwa sababu miujiza hii ni kwa sababu ya watu.
Because this kind of testimonies is because of people, people's souls.
Kwa sababu kuna mtu anasema hivi,
Because there's somebody saying this.
aseme hatuwezi tukaishi na ugonjwa mdogo mdogo, tutakufa.
Well, we can't live with this small sickness. I'll just die. I'm having this sickness, that sickness.
Lakini nakwambia leo Mungu anaweza.
But I'm telling you today, God is able.
Mungu anatenda miujiza mikubwa.
God does wonders, amazing wonders.
Mimi naishi tumbo wazi.
I'm living with an open belly.
Pumzi ya mwanadamu iko wapi?
The breath of man, where is it?
Naweza nikakaa na wewe unasikia pumzi zinapita mtumbo,
I can sit with you and I can feel my breath coming out of my belly button.
lakini sifariki.
But I don't die.
Nipo.
I'm still alive.
Ndio maana nakwambia hivi, nakushuhudia hivi, mtumikie Yesu Kristo.
That's what I'm telling you. I'm advising you. Serve the Lord Jesus. Be saved. Acts 2:38. Be saved. Be baptized in Jesus' name.
Amini Yesu Kristo
Receive the Holy Ghost. Believe the Lord Jesus today.
katika maisha yangu.
In my life, even today, I'm sitting here in front of you.
Mpaka hivi nakaa hapa mbele yako, hata kichwa kinauma,
Even if a headache, I have a headache.
sinywi dawa.
My faith is I don't take medicine.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Lord be praised.
Sinywi dawa, siende tibiwa,
I don't take any medicine. I don't have to go to the hospital.
lakini watoto wangu wanatibiwa.
But my children, I take them to the hospital because I have a different calling.
Lakini
I have a different instructions. I take my children to the hospital.
mimi ananiambia dawa yote ya kichwa
But for me, the Lord tells me, no headache medicine
kwenda kutibiwa, usisubutu.
to be going to the hospital. That body is sanctified unto me. That I live that way.
Natembea, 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 nikitembea kwenye gari kidonda kinauma.
I'm walking around. Sometimes when I'm in the car, public transportation, my stomach starts hurting a little bit.
Kidonda kinapouma ninaanza lia.
The wound starts hurting.
Nikianza lia, ananiambia hivi, namna naumizwa na hilo donda lako ndio nami naumizwa na kanisa.
When I start crying, he tells me, you are hurting with that wound. That's how I'm being hurting with the church, the ones that I pray.
Kiume, kupitia wewe utaweza ukanibadilishia watu.
Let it hurt through you so you can change some people for me.
Nilipolia akaniambia hivi, unalia?
Save my people, some people for me. When I cried, he told me, you're crying.
Mbona kuna Waingereza hawajanisikia kama nimetenda miujiza?
There are some English people, English-speaking people have not heard about me.
Mbona kuna Wafaransa wenyewe hawajanisikia kama nimetenda?
There are some French speakers, they have not heard about me.
Mbona hizi nchi za Ulaya hawajanisikia kama nimetenda?
These countries in Europe, they have not heard about me.
Weka hivyo hivyo.
Stay as you are.
Kuna watu nataka wasikie makuu na maajabu.
There are some people, I want to hear the greatness of this Jesus that we are serving, the Lord.
Akanipa neno, akaniambia hivi, mnapoomba mnaombaka hivi, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli.
Gave me a word and told me this. When you pray, you pray like this. God of Israel, God of Israel.
Sasa napenda kuambia hivi, mtu aliyeokoka akakaa ndani yangu, mimi ni Mungu wake.
I would like to tell you this. The one who is saved and stayed inside me, the Lord says, I am his God. Jesus says, you are asking for our God.
Munaomba Mungu wetu, munaomba Mungu wangu, kwa sababu umeona ile miujiza.
You are asked to my God. You pray to my God because you see the miracles.
Akasema hivi, ile miujiza nilitenda wakati wa Israeli
Those wonders I did in the time of Israel,
mpaka leo ningali naitenda.
until today, I'm still doing them.
Ndio maana unaishi tumbo wazi.
That's why you're living with an open stomach.
Mungu atusaidie sana.
Lord help us.
Nilianza tunga nyimbo,
Songs started coming to me.
nilikuwa nikitunga nyimbo, kulikuwa mwingine dada
I started making songs. There's another sister.
analeta vikwazo.
She was kind of contending with me.
Huyo naye anatunga nyimbo za Kilugha,
And she was saying,
ananidharau. Usimdharau mtu
she said, I'm making tribal songs in tribal language.
usiyemjua, usidharau mtu usiyemjua, utakufa, Mungu atakuua.
Do not despise somebody you do not know. You will get, God will work on you, will hurt you, will kill you.
Wao wanaodharaulika usio na wajibu.
And if you are being despised, do not answer.